Lazima management ya Yanga, si ndio? Na yeye pamoja na wachezaji wawe kitu hiki kimoja. Kwa taarifa ambayo niko nazo ni kwamba Gamondi alikuwa anataka wachezaji wa Young Africans waishi maisha ya Ulaya, awareness iliyopitiliza. She, hii Dar es Salaam mishanga zipo ya kutosha hapa mjini.
Bule bule.
Baada ya kuwaruhusu hayo mambo, si ndio? Na hii issue ilianza tangu msimu ambao anakuja, alileta nao, nataka wachezaji wasikae camp, watoke huko tukutane mazoezini, tukutane kwenye game. Angalia ambacho kimetokea. Wachezaji wa Yanga wanapata matokeo lakini wamechoka, tazama wametoka kitambaa cheupe. Yaani wamechoka kweli kweli, unaona kabisa watu wamechoka. Yaani unaona timu ina struggle kupata matokeo chanya. Kwa nini? Ni kulingana na namna ambavyo cha kwanza management ya Yanga ilifeli, kwa maana kwamba meneja wa timu, wachezaji au na management kwa ujumla, mnawaruhusu vipi wachezaji nchi hii, Afrika hii watokee nyumbani waje kwenye game? She, haiwezekani. Kama wataendelea kulifanya hili, kama watalifanya hili tena, she, ni pamoto. Na niwaambie Young Africans, hii mechi ya Al Hilal, Al Hilal sio KMC, Al Hilal sio Azam, Al Hilal sio Ken Gold. She, hakuna timu ambayo inafanya bora inapokutana katika mashindano ya CAF kama wa Al Hilal. Ukikutana wao Yanga wao wanajua ambacho kiliwatokea walipokutana na wa jamaa wa Sudani hao. Hii mechi lazima wakaipe heshima kubwa sana Al Hilal. Vinginevyo hii mechi, vinginevyo majonzi yataendelea. Wasipoangalia, wakichukulia poa hii mechi dhidi ya Al Hilal, linaweza likatokea janga moja kubwa sana. Wasipokuwa makini, huenda tukaingia katika aibu ambayo haijawahi kutokea. Lazima wakaiheshimu Al Hilal ya Omdurman. Lazima. She, ile timu ile kwanza na kocha mkubwa ambaye ana exposure na ana experience kuliko kocha huyu ambaye yuko Yanga Afrika. Lazima wajue hicho kitu. Lazima wajue hicho kitu. Yanga ambayo iliondoshwa na hii timu ilikuwa na mwamba anaitwa Fiston Kalala Mayele. Unalipata vizuri. Kwa mechi hii lazima wakae makini sana.
Unaiona pressure kwa kocha Sead Ramovic kwenye kuiandaa Young Africans kwenda kuikabili Al Hilal ya Ibenge ambayo yenyewe imetimia kwa kipindi kirefu, wachezaji wamecheza kwa pamoja, na msimu huu tumemwona amemuongeza nyota ambaye alikuwa pale ASEC Mimosas, Sheji Poku, ambaye alikuwa ni nyota wa kuchungwa kweli kweli, anaenda kuongeza nguvu kwenye kikosi chake, anarejea Dar es Salaam kuja kucheza na Young Africans ambayo imetoka kubadilisha mwalimu.
Kwanza faida ya kocha Ramovic ni kwamba anakuja au amejiunga na timu ambayo bora Tanzania. Amejiunga na timu ambayo bora Afrika Mashariki. Hilo halipingiki. Young Africans Afrika Mashariki kwa sasa hivi ndiyo timu bora. Young Africans. Mbali na kwamba imekuwa na mambo ya hapa na pale, lakini bado ni timu bora. Faida ya kwanza kocha anayo hiyo. Na sioni kwamba akiwa na stress sana kwa timu kama Yanga ambayo unaona management yake, licha ya kuwa kuna wakati walikubaliana kwa pamoja wachezaji watokee home ndo waje kwenye game, lakini bado hawakuacha ushirikiano wao pindi ambapo timu popote inapokwenda kucheza, na imekuwa ni mfano wa kuigwa Young Africans. Management yao wako tayari, wajumbe pamoja na rais kuungana pamoja na timu, isipokuwa kilichokuwa kinawakwamisha ni kimoja tu, kwenda katika mfumo ambao Gamondi anautaka wa wachezaji kutokea home kuja kwenye game. Hapo ndo alifeli. Wakasema ngoja tujaribu. Timu ikaanza kukata moto, fomu ikadrop. Aziz Ki ambaye ulikuwa unamuona kupiga set play sio huyu tena, kila kipiga mnazi. Maana yake nini? Kulikuwa hakuna maandalizi sahihi ya awareness sahihi ya matayarisho, kwa maana kwamba kwenye hii game ikitokea set play ninakwenda kufanya nini? Azizi wa msimu uliopita sio huyu kwenye kupiga set play. Kwa hiyo sioni changamoto kwa maana kwamba hapa msongo wa mawazo kwa huyu kocha. Mimi ninaamini ni Yanga, yani kwamba Yanga imepata kocha bora. Yanga imepata kocha bora. Ila kikubwa namna gani ya kuweza kufanya naye kazi ni wao wenyewe. Cha kwanza supporters, fans, lakini cha pili management ya Young Africans kufanya kazi na huyu kocha kwa yale ambayo wamekubaliana. Na nawaambia ni kweli, kama Yanga itakuwa na discipline bora katika mashindano haya na huyu kocha, inawezekana ikafanya kitu kikubwa zaidi kwenye haya mashindano. Inawezekana ikafanya kitu kikubwa sana kwenye haya mashindano kama wakiwa kitu kimoja. Sawa, wakiadhimia mamoja, ninaona kabisa huenda wakafanya kitu kikubwa sana. Si timu ya kuikatia tamaa. Yanga ni timu kubwa. Yanga ni timu kubwa Afrika Mashariki na Kati, ni miongoni mwa timu kubwa. Kwa hiyo unaona kabisa huyu kocha hata kama CV yake si kubwa ile, she kocha apimwe kwa CV. Amekuja Benchikha hapa sikafeli.
Kwani Benchikha CV yake ndogo? Si kubwa, lakini je, alikuta wachezaji gani? Yaani Benchikha anakuja kikosi cha kwanza na ambaye naye Karabaka huyo Kubla ni huyo hapo. Unafanya, lakini huyu kocha anakuja Pacome Zouzoua, Dinchazi na wanakuja kina watu wengine kama kina Stephane Aziz Ki, ni namna kuweza kuwa shape. Cha kwanza ataangalia tabia ya wachezaji. Cha pili ataangalia mapokeo ya wachezaji. Cha tatu, baada ya kupokea unafanya nini kama mchezaji. Yeah.
Chuma cha Mjerumani, vitu vyote hivyo vinahitaji muda, lakini au anafika tu na kuliwasha.
Kwa awareness na ubora wa wachezaji wa Young Africans waliokuwa nao, haitochukua muda. Haitochukua muda. Mimi ninachokiamini hicho kitu. Haitochukua muda. Ni timu ambayo ina wachezaji ambao ni wakubwa barani Afrika. Ni timu ambayo ina wachezaji ambao wenye uzoefu barani Afrika. Sioni huyu kocha akiteseka. Labda wavurugane wao ndani. Wakivurugana wao ndani sawa. Kwa sababu ukiangalia Gamondi kuna moja kati ya kitu ambacho nimekipata, ukiangalia msimu huu kuna baadhi ya wachezaji alikuwa haongei nao poa. Mchezaji kama Jonas Mkude, mchezaji kama Kibwana Shomari aliweka wazi kabisa, wewe hutocheza chini yangu. Maana yake ni mambo ya kishamba ambayo alikuwa nayo. Ni mambo ya kishamba ambayo alikuwa nayo. Licha kuwa ameondoka, ameacha rekodi yake ya kuipasua Simba mara 4 mfululizo. Ni rekodi ambayo anaweza kujivunia. Kuifunga Simba mara 4 mfululizo sio jambo dogo she. Lakini ambacho amekifanya katika msimu uliofuata ni haya mambo. Kuanza kuishi na wachezaji kidogo imekuwa changamoto. Mfano, ni ngumu sana kuanza kuyasema mengine ya nje ya uwanja kwa sababu ashaondoka. Lakini kiuhalisia mahali ambako alikuwa anaelekea kulikuwa sio bora. Na hii Yanga kama ingeendelea na kocha Miguel Gamondi kwa haya mambo ambayo alikuwa anaendelea ndani ya Young Africans, hii Yanga ingeishia hatua ya makundi. Yes, yani Yanga ingeendelea kubaki na kocha Miguel Gamondi kwa haya mambo ambayo alikuwa anayafanya ya kuleta chuki na fitna baadhi ya wachezaji, ugomvi mwanzo mwisho, discipline yake mbovu. She, hii Yanga ilikuwa ishatoa makundi naondoka. Lakini kwa ujio wa kocha Ramovic, kama wakitulia waende katika njia moja, ninaiona Yanga ikifanya kitu tofauti zaidi msimu katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Okay, chuma cha Mjerumani, turejee kwa Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme, mechi 10, assist 1 bila goli.
Yeah, Dube amekuwa na wakati mgumu sana kwenye mechi 10, na hapa siwezi kumlaumu kocha Miguel Gamondi hata kidogo, kwa sababu Gamondi moja kati ya mastreka ambao amewapa nafasi ya kutosha ni pamoja na Dube. Ni yeye, ni muda wake kuthibitisha kwamba kilichokuwa kinamsibu ni nini, watu waliiba soksi au awareness yake ilikuwa iko chini. Kwa hiyo kuelekea kwenye hii game, cha kwanza ninachoiona ni game ambayo inahitaji utulivu sana kwake, inaweza kumchukua.
Na ni siku yake, ukumbuke amempa Prince Mpumelelo Dube Day kama ambavyo amekuwa wakifanya kwa wachezaji waliopita kama Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Stephane Aziz Ki. Leo ametangaza kwamba sasa ni siku ya kwenda kumfungua Prince Dube kufunga Novemba 26 dhidi ya Al Hilal.
Moja kati ya kitu ninachoomba mimi kwenye siku ya Dube Day dhidi ya Al Hilal ya Old Man, mechi isimpalie. Kama akimpalia huenda katoka mapema katika game.
Hiyo ana maana gani?
Kwa maana kwamba najaribu kuangalia ni mchezaji yes mkubwa, lakini bado ukiangalia fomu yake haikuwa bora zaidi. Labda kama irejea wakati kocha Ramovic amekuja na kuanza kuwarudisha wachezaji mchezoni, anaweza akafanya kitu. Lakini sio jambo baya kwa sababu inakwenda kutengeneza motisha kubwa zaidi kwa wachezaji, na hata kama inakwenda kutengeneza motisha kwa wachezaji, bado Dube haendi kukutana na Ken Gold. Dube kama alikosa chansi za kawaida za maana kabisa kwa timu za kawaida, timu ambayo anakwenda kukutana nayo Al Hilal Old Man, anatakiwa akaongeze umakini zaidi. Inawezekana akafunga kwenye hiyo game, lakini inawezekana game hiyo ikampalia vile vile. Inawezekana kabisa. Inawezekana kwa sababu anakwenda kukutana na timu ambayo ina awareness kubwa zaidi katika mashindano ya CAF. Ninaona kabisa kwamba anahitajika kuwa na utulivu wa hali ya juu ili game hii isimpalie. Lakini akija pupa akikamia bila maarifa na utulivu, inaweza ikampalia game mapema kabisa. Al Hilal ni timu kubwa barani Afrika, sio timu kitonga ile shehe. Ni timu kubwa sana barani Afrika ile timu.